Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima anauliza, je, kuna mpango gani kudhibiti mto Nakasangwe na mto Tegeta inayopanuka kwa kasi na kutishia maisha ya watu na mali? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Hamis Hamsa Hamis.
Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu suala la Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imechukua hatua mbalimbali za kukabiliana na changamoto za kupanuka kwa mto Nagasangwe na mto Tegeta kama ifuatavyo. Cha kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuandaa mwongozo wa usafishaji mchanga, tope na taka ngumu kwenye mito na mabonde kwa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini la pili, kuendelea kutoa elimu kupitia vipindi vya redio, televisheni, maonesho ya mikutano kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa vyanzo vya maji katika ngazi zote ili kuongezeka kasi ya uhifadhi wa vyanzo vya maji na kingo za mito. Lakini tatu, kuhamasisha umma kuhusu upandaji wa miti rafiki kwa vyanzo vya maji ambavyo itasaidia katika kuzuia mmong'onyoko wa kingo za mito na kuimarisha mtiririko wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kusisitiza utekelezaji wa sheria na usimamizi wa mazingira sura 191 kuhusu uhifadhi wa eneo la mita 60 katika kingo za mito, fukwe za bahari na maziwa yanayozuia matumizi yote ya kibinadamu katika eneo hilo. Vile vile, kwa kutambua kupanuka kwa kingo za mito, mto Tegeta na Nakasangwe, serikali itaangalia uwezekano wa kufanya tathmini katika maeneo hayo kwa lengo la kupata suluhisho la kudumu kama ilivyofanyika katika maeneo mengine ambapo serikali ilibuni na kutekeleza miradi ya ujenzi wa kuta kama vile ujenzi wa ukuta wa Pangani na ufukwe katika barabara ya Barack Obama katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa, naona umeridhika na majibu. Mheshimiwa Dr. Gwajima, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa sababu ya mvua nyingi zinazoendelea katika jiji la Dar es Salaam, mito mingi imejaa na kumwaga maji kwenye nyumba za wananchi, na watoto wengi wameshindwa kwenda shule kwa sababu ya mito hiyo, na imehatarisha maisha ya watu na nyumba za watu. Je, serikali ina mpango gani wa dharura wa kusaidia mito hii kudhibiti isiharibu maisha ya watu? Swali la pili, kwa kuwa mto Nakasangwe, mto Tegeta, mto Mbezi, mto Ndumbwi, mto Mpiji miaka miwili iliyopita ilikuwa na upana wa mita 50 tu, leo ina upana wa mita 100. Je, waziri utakubaliana kwenda pamoja na mimi ukaione mito hii wewe mwenyewe na utafute ufumbuzi wa kudumu wa kudhibiti mito hii kwa ajili ya kuokoa mazingira?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu masuala mawili ya Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Gwajima kama ifuatavyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue fursa hii kwanza nimpe pole sana Mheshimiwa Gwajima kwa kuingiliwa kwa maji katika maeneo yale, mito mingi imefurika. Lakini nichukue fursa hii nimpongeze sana. Mpaka jana usiku nilikuwa naangalia kwenye vyombo vya habari, yupo Kawe anawasaidia wananchi, anashirikiana nao kuona namna ambavyo anashirikiana nao katika janga hili la kuingiwa kwa maji. Lakini nataka nichukue fursa hii niwape pole wa Tanzania wale wote ambao wameathirika na mvua kwa njia moja ama nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja miongoni mwa mipango ya dharura ambayo tunakwenda kuifanya kama serikali kuhakikisha kwamba tunatatua hii changamoto ya kufurika kwa mito na maziwa na maeneo mengine ambayo yanajaa maji yanaathiri wananchi, kwanza kuenda kutafuta fedha kuhakikisha kwamba tunajenga kuta ambazo zitazuia maji yasiingie kwenye makazi ya wananchi. Lakini cha pili, tutahakikisha tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili wananchi wajue athari za hizi mvua, lakini wajue athari za kukaa kwenye mabonde, lakini wajue namna ya kuweza kuondoka mapema kabla mvua hizi hazijakuwa kubwa. Lakini tunakwenda kuishirikisha jamii kwenye masuala ya misafi wa mito, mitaro na maeneo mengine ambayo yanakwamisha maji yasiende, mwisho wa siku yanasababisha. Lakini kubwa ni utekelezaji wa sheria ule wa mita 60 kama ilivyozungumzwa katika kanuni ile ya 191 ya sheria ya usimamizi wa mazingira. Lakini swala pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na umuhimu wa jambo hili na kutokana na kazi kubwa anayofanya Dr. Gwajima, nipo tayari kwenda jimboni Kawe kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba tunawasaidia katika kuondokana na hii changamoto ya uingiaji wa maji katika makazi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, Nakushukuru.
Mheshimiwa Margaret Sitta, swali la nyongeza.